Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mungu, alhamdulillah. Ni kweli nilipata injury. Na injury nilipata mwezi wa 11 Novemba. Ilikuwa ni mechi tunacheza sisi na Mlandege kama sikosei. Mechi ile kama mnamo dakika kama 30 hivi nilipata injury. Injury yenyewe niliumia sehemu za ugoko. Yaani sehemu ya muundi baina ya pale katikati pale kwenye ugoko pale. Bahati mbaya nilimrejeshia mpira kipa wa kichwa, kwa hiyo niliruka, katika ile kuruka kufikia chini nilifika vibaya. Kwa hiyo katika kufikia vibaya nilipata tatizo kidogo. Kwa hiyo badala ya kutoka pale nakumbuka nilipelekwa mpaka hospitali ya Lumumba, kutolewa kupelekwa hospitali ya Lumumba. Baadaye jioni nikapata transfer, itabidi nisafirishwe nipelekwe Dar. Kwa hiyo nilisafirishwa kupeleka Dar kufanyiwa matibabu na alhamdulillah namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri na nishaanza mazoezi. Hapa kilichokuwepo sasa hivi ni dokta kifupi, yeye ndo mwenye maamuzi ya kila kitu, ndo tunayemsikiliza. Kifupi mazoezi nishaanza na yeye ndo anonisimamia. Alhamdulillah namshukuru Mungu kwa hilo.
Lakini kwenye nilizungumza na mwalimu akaniambia kwamba natakiwa kwenda kurudi tena kwenda kufanya check up nyingine baada ya kuanza mazoezi madogo madogo. Hili nao lipoje?
Check up inakuwa kwa kawaida kila baada ya wiki 6. Kila baada ya wiki 6 mimi nakuwa narudi kule kwa dokta kufanya check up. Lakini pia na dokta mwingine ambaye alikuwa ananisimamia kwa mazoezi kipindi hapo nilipokuwa tayari naanza kufanya mazoezi madogo madogo. Badala ya kutoka kule sasa hivi nina dokta wa timu ambaye ni dokta wangu anaitwa Dr. Abduli, ndo ambaye ananisimamia kwamba kuanza mazoezi madogo madogo, na sasa hivi namshukuru Mungu kila siku zikiacha na nazidi kuendelea kufanya mazoezi mengine mengi mengi zaidi.
Kuhusiana na bosi wa timu, ni kuna sehemu nilikukuta umekaa umejibanza kama unalia hivi afu umeshika picha ya Salim Pondeza. Kuna siri gani ambayo imejificha nyuma hii?
Kusema ukweli, kwanza natakiwa kumshukuru Mungu kabla ya yeye, kwa sababu Mungu ndo kila kitu, yeye ndo ananipa matatizo na yeye ndo alionifanya nipone, ni bosi wa hii timu na yeye ndo mmiliki wa hii timu. Kusema ukweli jamaa, kwanza sina cha kumlipa kwa vitu ambavyo alivyonifanyia. Sababu kwanza awali ya yote nilipotoka kupelekwa hospitali pale Lumumba, yeye ndo alikuwa anawasiliana na madokta, akaambiwa huyu kutokana na hali ili apone haraka lazima asafirishwe apelekwe Dar. Hakufanya, yani kiufupi hakuwa na ugumu wowote. Alitoa akanisafirisha kunipeleka Dar. Kufika Dar mimi wiki 2 nakumbuka nimekaa, nimefanya matibabu chumba nilichokaa mie cha VIP. Kiufupi yani matibabu nimefanya kwa wakati mzuri na nilikuwa nakula ninachotaka, nafanya ninachotaka na nilikuwa natibiwa kwa usimamizi wa hali ya juu. Kusema ukweli jamaa katumia hela nyingi sana. Katumia pesa nyingi sana kiasi kwamba ni kiufupi sina cha kumlipa, nisiseme uongo, sina cha kumlipa. Kikubwa mimi namshukuru kwa wema ambao alikuwa kanifanyia mimi.